Records.
Chebarbar.
Sio. Si.
Kakoek anyun very good. Yeah. Very nice. Kakoek anyun very good. Yeah. Very nice. Kakoek anyun very good. Yeah. Very nice. Kakoek anyun very good. Yeah.
Give me freedom, give me fire, give me reason, take me higher. See the champions take the field now. Unify us, make us feel proud. In the streets, our heads are lifting as we lose our inhibition. Celebration, it surrounds us. Every nation, all around us, singing forever young, singing songs underneath the sun. Let's rejoice in the beautiful game. And together at the end of the day, we all say, when I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. So wave your flag, now wave your flag, now wave your flag. Give you freedom, give you fire, give you reason, take you higher. See the champions take the field now. Unify us, make us feel proud. In the streets, our hands are lifting as we lose our inhibition. Celebration, it surrounds us. Every nation, all around us, singing forever young, singing songs underneath the sun. Let's rejoice in the beautiful game. And together at the end of the day, we all say, when I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. So wave your flag, now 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 wave your flag, wave your flag. We all say, when I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. So wave your flag, now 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 wave your flag, wave your flag. And everybody will be singing.
Oh yes, indeed, a very, very bright Saturday afternoon. Today, the 30th day of March 2024. And oh yes, welcome to Venus Ventures TV.
VVTV, and this is the best. It is the newest, it is the latest sports show in town. I tell you, the best you can get anything matter sports. This is VVTV Sports Show. And my good name is Jeff Ian.
Cleophas Owuor.
Oh yes, Cleophas, and we are with who?
I'm your DJ, DJ Firestone.
DJ Firestone in the house. Of course, we're going to be giving you not just sports, even more when it comes to music. Talk to us on our social handles. Tell us which team you're supporting, because guess what? EPL is back and Liverpool is just about to walk alone on top of the table. We're also going to be telling you what is happening in Naivasha, because in Naivasha people are seeing dust. And of course, dust is being thrown this side and the other side. Cleo?
Yes.
What is happening in the world of football?
Upande wa michezo ni mengi ambayo tumeweza kuandalia kwa sababu unajua kwamba tuko na raga, wale wenzetu KCB watakuwa wanakutana na Mara Sugar, watakuwa wanakutana pale upande wa raga. Upande wa EPL, kesho Manchester City watakuwa wanakabana koo na timu ya Arsenal. Mozzart Bet Cup imeanza tayari, inaendelea hivi sasa. Kule Naivasha Safari Rally inaendelea. Unajua baadhi ya wachezaji wamejitokeza, mashabiki wamefika pale. Kwa hivyo sisi kama Venus Ventures TV tuko hapa kwa sababu yako, sababu michezo yote iwe Bundesliga, iwe La Liga, iwe Serie A, FKF Premier League, EPL tunawaletea. Iwe mchezo ya raga, mchezo wa mbio, kila kitu tunawaletea. Naam.
Kila kitu iko in the house.
Yeah.
And just before that, just to remind you, this is Venus Ventures TV, and this is the latest sports TV show in the house. This is VVTV Sports Show. Now, just to remind you, Venus Ventures is sponsored by Venus Daily Events, who cover any event that you have. I tell you, no matter how big, however small, however corporate, however fancy, whatever time of the day that event is, Venus Ventures is here to make your events memorable. And of course, if you want to tour Kenya, of course, kids have closed school now. You have the whole of April to have fun with your family. If you're looking for a place that can take you to any part of this country at an affordable price, then look no more, because Tutembee Kenya is here for you.
Unajua wanasema kwamba kutembea kwingi Ndio kuona mengi.
No kuona mengi.
Kwa hivyo iwapo leo unataka kwenda Naivasha, unataka kwenda Nakuru, unataka kwenda Mombasa, Venus Ventures wako hapa kwa sababu yako.
Yani Mara, Naam.
Watakuwa na kutembeza papo hapo. Yani wewe umekaa tu kwa kiti umetulia, lakini Venus Ventures TV wanakutembeza tu ukiwa umekaa. DJ, ungetamani Venus Ventures kutembeze wapi leo?
Kila mahali, kila mahali Venus tuko tukue tu area. Yeah, mambo itakuwa sawa.
DJ anasema leo angependa kwenda pale Mombasa. Iwapo angependa kuwa pale Mombasa, basi Venus Ventures ipo kwa sababu yako.
And that comes under Tutembee Kenya. And of course, if you have your business and you want it advertised, there is no other place that is Venus Ventures TV. And if you are talented, just like when it comes to DJing, when it comes to singing, if you have spoken words there, if you are a poet, then we are coming to a town close to you, and that is through Who is the Star Show. This is Venus Ventures TV, and this is VVTV Sports Show. We are taking a short break, but we are coming back with what is happening in the world of rugby. DJ Firestone.
You're a good soldier, choosing your battle. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When you fall, get up, oh, oh, and if you fall, get up, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa, 'cause this is Africa. Tsamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa, this time for Africa. Listen to your God, this is our motto. Your time to shine, don't wait in line, y vamos por todo. People are raising Your moment, no hesitation. Today's your day, I feel it. You pave the way, believe it. If you get down, get up, oh, oh. When you get down, get up, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa. This time for Africa. Tsamina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa. Anawa, ah, ah. Tsamina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa. This time for Africa.
Abuyela machoni, biggie, biggie mama, one A to Z. Bati sasala machoni, biggie, biggie mama, from east to west. Bati waka waka ma eh eh, waka waka ma eh eh. Sange sisa mazibuye, 'cause this is Africa. Africa.
Samina mina, anawa ah ah. Samina mina, Samina mina, anawa ah ah.
Samina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Samina, mina, zangalewa, anawa, ah, ah. Samina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Samina, mina, zangalewa. This time for Africa. Jungle, eh, eh, jungle, eh, eh. Samina, mina, zangalewa, anawa, ah, ah. Jungle, eh, eh, jungle, eh,
DJ Firestone over there. Thank you so much, DJ Firestone. Welcome back to Venus Ventures TV, ukipenda VVTV, and this is
VVTV Sports.
My name is Jeffian.
Cleophas Owuor.
And we are with who?
DJ Firestone in the mix.
DJ Firestone in the house. DJ Firestone, mbona yuko Naivasha?
Tunangoja tukimaliza hapa utapata huko.
Tunaenda Naivasha.
Yeah, kabisa.
Kuna ngoma baadaye na kwanga unajua nani anafanya nini Naivasha. So talking about that, Safari Rally action is back and it is happening in Naivasha for the fourth consecutive time here in the country. And it started on Thursday when it was flagged off by President William Ruto at KICC. And guess what? Today is actually day 2 of the action that is happening in Naivasha, expecting to be having its climax tomorrow, Sunday, the 31st day of March 2024. And are we going to be there, Cleo?
Tutakuwa pale. Unajua huku Venus Ventures tunakutembeza kila mahali. Kwa hivyo sisi kama wanaspoti wa VVTV tutakuwa pale, tutakuwa tunawakilisha. Kwa sababu unajua wale watazamaji wetu wanatarajia mengi, haswa ifikapo upande wa spoti. Unajua weekend hii kuanzia siku ya jana, masuala ya Safari Rally ndio yamekuwa akigonga vichwa vya habari ifikapo upande wa michezo. Kwa hivyo sisi kama VVTV Sports tutakuwa na wao. Tutakuwa tunawaletea kila kitu, kila tukio ambacho kitakuwa kinatokea pale.
Oh yes.
Naam.
And today is actually the longest day of the Safari Rally with a stretch of more than 160 kilometers, rather a stage of more than 160 kilometers will be happening at Soysambu, Elementaita, the Sleeping Warrior, and at Soysambu the second and Elementaita the second. These, all of them, when you accumulate them, the drivers are going to be driving at a special stage of more than 160 kilometers. Now, looking at the action that happened yesterday, of course, yesterday, Team Toyota performed very well yesterday. Because if you look at the top three drivers of yesterday, all of them are Team Toyota.
Team Toyota, Gazoo Racing.
Yes, you can just tell us about the three.
Kufikia jana hii Team Toyota wakiongozwa na Kalle Rovanpera pamoja na John Halttunen wakimaliza pale wakitumia lisali moja dakika 16 sekunde 22.6, wakifuatwa na Elfyn Evans pamoja na Scott Martin wakimalizia pale lisali moja dakika 16 sekunde 56.9. Vile vile pia Takamoto Katsuta na Aaron Johnston wakimaliza dakika moja baadaye. Kwa hivyo ukiangalia hawa wote ni Team Toyota Gazoo Racing.
Okay, yesterday, as I clear just mentioned it, we just want to watch some of the action that was happening yesterday. Of course, the best performing driver of yesterday was none other than Kalle Rovanpera, who is actually a Finnish 21-year-old young man. And yeah, he clocked a very good. And of course, coming in second was none other than 35-year-old Elfyn Evans, who came after 56.9 seconds, a 35-year-old from the country of Wales, again performing very well. And coming in that was none other than Takamoto Katsuta, who came in after 1 minute, exactly 1 minute. He is 31 years old and he is from Japan. Again, Takamoto and Evans were driving a Toyota Gazoo, and the first one, that is Rovanpera, was driving a Toyota Starlet.
Let's just look at some of yesterday's action. Oh yes, that is some of the action that was happening yesterday. That is Friday, which marked day two, or rather what I can just call day one in Naivasha, or rather day two of the World Rally Championship Safari Rally happening here in Naivasha. Now, in short, the top five teams from yesterday, that is Team Rovanperä came in first. Coming in second, now this is the overall of it, was Team Lappi and Farm with 15.5 seconds behind. Number three was Team Tanak coming in third with plus 16.8 seconds. Number four was Team Katsutsa coming in with plus 41.3 seconds. And number five was Team Evans coming in with plus 43.1 seconds.
Basi leo ni siku ya tatu, kwa sababu ukiangalia kuna mikakati ambayo imewekwa, na hivi sasa tunapoenda hewani kuna wale waendeshaji magari ambao hivi sasa wanaendelea, naambiwa kwamba kule Naivasha hivi sasa leo hakuna vumbi, kumenyesha, na madereva wengi wanapitia mengi zaidi. Unajua jana kulikuwa na vumbi, leo matope, na unajua baadhi yetu wanajiuliza, je, wanaendesha magari haya vipi kwenye haya matope? Ndio maana tuko hapa kwa sababu yako, tutakuwa tukiletea matukio yote. Vile vile cha kusikitisha ni kwamba siku ya jana kunaye mwendeshaji gari mmoja ambaye aliweza kupata ajali, lakini bahati nzuri hakuumia wala hakuaga dunia. Kwa hivyo wale waendeshaji wote magari wote ambao leo hii watakuwa wanaingia uwanjani, tunawatakia kila laheri hapa kwenye kituo chetu cha Venus Ventures Television katika kipindi chetu cha VVTV Sports. Naam.
That is Nikael Sancharia, that is the Kenyan driver who rolled down yesterday, and unfortunately his vehicle got really damaged, so he was forced to quit the race. And of course, another very unfortunate time for Team Kenya, Andrew Moirore, who was also representing Team Kenya yesterday, was fined around €500, which is equivalent to around 71,000 Kenya shillings. Guess what he did? This guy alipatikana na spare tires that were unauthorized. And they cost him that penalization. And of course, the lead team and of course the historical, the legendary Carl Tundo pia, he's not performing that well, but we are hoping that tomorrow as we bring the action live, Team Kenya will also be performing well. Now, notable names that are missing there are the names of like Maxine Wanjiru. Remember, Maxine Wanjiru was disqualified yesterday, last year after she was found with the saga of alleged murder of her boyfriend. And yesterday, last year, she was actually the best when it comes to the ladies Safari Rally Championship.
Unajua michezo hii pia iko na sheria na masharti yake, kwa sababu ukiangalia upande wa Safari Rally, upande wa raga, upande wa soka, kila mahali kuna sheria na masharti, kwa sababu ukiangalia huyu alipatikana hatia ya kuua. Kwa hivyo ukiangalia shirikisho haiwezi kumruhusu.
Naam.
Kwa hivyo nadhani ni funzo kwa wengine pia, kwa sababu ukiangalia lazima sheria na masharti yafuatwe.
Naam. Yatumike.
Naam.
All right, we're taking a short break here at VVTV, and just to remind you, VVTV is sponsored by none other than Venus Daily Events. Now, if you have any event that you want to be covered, whichever part of the country, is it a corporate event, is it a wedding, is it a party, is it an after party, you just call Venus Daily Events. They are going to give you the best deals when it comes to tents, decor, sound systems, everything that you need for your events. And of course, Tutembee Kenya comes in with
Venus Ventures Kenya comes with the Tembea Kenya. Yeah, kwa sababu tunajua tunakutembeza maeneo tofauti tofauti. Leo ukiamua tunataka kwenda Naivasha, Venus, unakuja tu hapo kwenye Venus Ventures TV, iko katika mitandao yote ya kijamii.
Naam.
Unakaa tu hapo kwenye kiti chako, kitanda chako, unakitazama. Tutakupeleka Naivasha, tutakupeleka Masai Mara, tutakupeleka Mombasa, popote. Haina haja utumie fare, utafute nauli kwamba nataka kwenda Mombasa, nataka kwenda Naivasha lakini sina pesa. Wewe kaa tu hapo, tulia tuli kama maji ya mtungi, tukuletee kila kitu, tukutembeze Kenya, maeneo yote ya Kenya. Naam.
And of course, if you are talented, if you believe that you are a star, if you are a superstar like our DJ, DJ who?
Yeah.
DJ Firestone.
Yeah.
DJ Firestone, we are coming to a town close to you with Who is the Star Show, and where we come to sport talent, musicians, DJs, spoken word artists, everybody. We're going to be telling you where we are coming shortly. And of course, I tell you, there's no small business that cannot be advertised. So whatever business that you have and you believe that you want to get the best of audience, trust us, we are going to be here. Talk to our marketing team, of course, by our social handles and our website and our mobile number, and you are going to be getting the best deals when it comes to advertising. Right now, I want to throw you to DJ Firestone.
Anawa ah ah, samina mina. Samina mina. Anawa ah ah.
Samina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Samina, mina, sangalewa, anawa, ah, ah. Samina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Samina, mina, sangalewa. This time for Africa. Jungle, eh, eh, jungle, eh, eh. Samina, mina, sangalewa, anawa, ah, ah. Jungle, eh, eh, jungle, eh, eh. Samina, mina, sangalewa, anawa, ah, ah. This time for Africa. This time for Africa.
We're all Africa.
Kenya, tuende nalo.
We're all Africa.
You're a good soldier, choosing your battle. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When you fall, get up, oh, oh, and if you fall, get up, eh, eh. Tsamina, mina, sangalewa, 'cause this is Africa. Tsamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Tsamina, mina, sangalewa, this time for Africa. Listen to your God, this is our motto. Your time to shine, don't wait in line, y vamos por todo. People are raising their expectations. Go on and feed 'em, this is your moment, no hesitation. Today's your day, I feel it. You pave the way, believe it. If you get down, get up, oh, oh. When you get down, get up, eh, eh. Tsamina, mina, sangalewa. This time for Africa. Tsamina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. Tsamina, mina,
Basi mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha Vivi Sports kinakujia katika kituo chako nambari 1 cha Venus Ventures Sports. Kumbuka hapa ndipo makao makuu ya talanta, mambo ya Who is the Star. Wanauliza kwamba je, wewe ni nyota wa aina gani? Unaweza kuwa DJ Firestone hapa, unaweza kuwa Jeff Ian mwanahabari, unaweza kuwa mimi ambaye pia leo hii ni mwanahabari. Je, wewe ni mtu ambaye anajua kuogelea? Wewe ni mtu ambaye anajua kuimba? Kumbuka hapa ndipo makao makuu ya talanta. Jeff Ian, je, ungependa kutembea wapi leo?
Mimi?
Yeah.
Mimi saizi mkinipeleka Diani siwezi kataa.
Kumbuka si lazima ukuwe na fare.
Tutembee Kenya. Naam.
Si lazima ukuwe na fare. Sisi kama Venus Ventures tutakuwa tunakutembelea popote, tutakuwa tunakutembeza popote ambako utakuwa unataka. Wewe kazi yako ni kukaa tu na kutulia tuli kama maji ya mtungi, huku tukipeleka katika maeneo mbalimbali ya nchi. Jeff.
Of course, and that is through Tutembee Kenya, I tell you, the best tourism company. Now, for now, because the kids are now at home, the schools have closed, take time this Easter weekend, or maybe just one of these fine days. Try just, even if you're going to the Nairobi National Park, even if you want to go to Nanyuki, wherever you just want to go, that is Tutembee Kenya. And of course, here at Venus Ventures TV, our official sponsor being the Venus Daily Events. Now, for whatever event that you have, is it a corporate event? Is it a high-end event? Now we have more than everything when it comes to furniture, when it comes to decor, when it comes to tent, when it comes to red carpet, when it comes to everything, we have you. We got you covered. And so all you just have to do is just to dial the numbers that are just passing through your screen right now, and you will be directed on how you can make your event more than memorable. Now, if you have a business, I tell you there is no small business that cannot be advertised. You can come and advertise here at Venus Ventures TV. And of course, I tell you, you're going to be getting the best of audience.
Jeff, kati ya Rongo na Northern Suburbs unaona nani kwamba huenda akapiga mwenzake?
Ukiangalia pale Mwambas. Mwamba, hii ni rugby ya ladies.
Yeah, ladies.
Mwambas, they went there, they beat actually, they beat Shamberere. It's their that time to get into the finals. And Mwamba has been the best when it comes to ladies rugby. When I'm looking at Rongo and Northern Suburbs, I'm not seeing out because those are two teams.
Northern Suburbs.
They are two upcoming teams. So when I look at Rongo University and I look at Northern Suburbs, I'm seeing either of them. It's a tough match to predict. It's a very tough match to predict.
Kikubwa zaidi mpenzi, kwa wapenzi watazamaji ambao wanatutazama hivi sasa ni kwamba tarehe 6 mwezi wa Aprili ni kwamba barabara zote zinaenda pale Kakamega Showground. Kwamba Kabras Sugar watakuwa na Kabana Ko na KCB Rugby. DJ, kati ya KCB Rugby na Kabras Sugar unaona ni nani anaweza tambua, nani anaweza piga mwenzake pale?
Kulingana na venye mambo iko, KCB ni noma sana.
KCB ni noma.
Hakuna. Mimi I'm team Kabras. Kabras no defending champions pale.
Kwa hivyo wewe unasema Kabras.
Mimi niko team Kabras.
Wewe uko KCB.
KCB.
Acha mimi nikuwe referee.
Oh yes, Kabras Sugar managed to go to the finals, and they will be facing, they'll be facing KCB on the 6th day of April. That is next week, and it is a big, big, big rugby match. That is the Kenya Cup final. And of course, KCB qualified after they beat the Oilers Menengai during the semi-final.
Basi kumbuka mpenzi mtazamaji, iwapo hutakuwa na nauli ya kufika pale, kumbuka tuko na kipindi chetu cha Tutembee Kenya. Tutakuwa tunatembea pale maeneo ya Kakamega kukuletea matukio yote, jinsi ambavyo Kabras watakuwa na Kabana Ko na KCB. Yote itakuwa Aprili tarehe 6. Tutakuwa tunakuletea matukio, kila kipenga, kila tukio moja kwa moja. Naam.
All right, that is all we have when you look at the world of rugby. But of course, next week, by the way, we're also hoping to be covering what is called the schools competition when you look at the rugby, because also the high schools, by the way, the high schools are back. It was a very big event last Saturday as Lenana School faced Upper Hill School, and I can call those are the biggest machines when you look at rugby at the Nairobi region. Lenana School inched, ama they won with a very close margin because they beat Upper Hill 6-5. They will be happening at the national qualifications that are happening in Machakos starting from next month. Now, next month is only 2 days away from now. They'll also be looking at other very big schools. We look at Mangu High School representing the Central region. And of course, the Western and Nyanza region are well represented by very, very big schools over there. Eastern region, pia, they are there, and of course, the Coast region are there. I don't know, it's a very big one, and of course, I think Lenana is pulling surprises. 19 years they've not been to the rugby nationals, so they might be doing amazing things over there.
Ukiangalia upande wa Nyanza, Kisii School waliweza kukabana ko pale na Agoro Sare, na kwa bahati nzuri ama bahati mbaya upande wa Agoro Sare waliweza kutimuliwa. Kwa hivyo upande wa Nyanza tutakuwa tunatarajia Kisii School ambao watakuwa wanawakilisha Nyanza. Kwa hivyo ukiangalia upande katika michezo ya kimataifa, upande wa raga, kati ya Kisii School tuko na pale Lenana na maeneo tofauti tofauti.
Mangu High School is there. I think those are the big three.
Pale. Na unadhani ni upande upi utaweza kushinda?
Lenana School, my guy.
Upande wa Nairobi.
Nairobi region, of course. But of course, as we are talking right now, also the nationals sports competition of universities is happening at Masinde Muliro University over there. And of course, different teams are participating over there in different games. Unfortunately, Nairobi region was not well represented when you're looking at rugby. But of course, other teams are there when you look at athletics, when you look at sports, when you look at handball, the University of Nairobi are well representing over there. When you look at basketball, University of Nairobi well representing over there. So when it comes to schools, by the way, I can say when you are trying to nurture talent and young talent, we are performing well as a country.
Yeah, tunaenda vizuri. Unajua Ababu Namwamba ambaye ndiye waziri wa michezo hivi sasa, ukiangalia jinsi ambavyo amekuwa akifanya kazi yake upande wa spoti, nadhani inatupatia motisha. Unajua miaka hapo awali hatukuwa na mambo na Talanta Hela. Na alipoingia akaanza kuenda kule mashinani. Hivi sasa tunaweza kuona wanafunzi wa shule za upili wakitembezwa kwenye nchi tofauti tofauti. Wameenda kule Spain, wameenda katika maeneo mbalimbali, wamekuwa Malawi kule Harambee Stars under 19, wamecheza pale. Masuala ya talanta, jinsi ambavyo waziri wetu wa michezo Ababu Namwamba amekuwa kipaumbele katika kukisaidia kukikuza talanta yetu. Ukiangalia hapo awali michezo ya Kenya ilikuwa ikididimia sana, lakini tangu alipoingia afisini tumeona Talanta Hela, wanafunzi kutoka shule za upili mbalimbali wameshirikishwa katika michezo tofauti tofauti. Unaweza semaje kuhusiana na suala hili la Ababu Namwamba, ama unaweza kumpatia asilimia ngapi?
Kumpea rating sahii siwezi nikampea tia rating, but one thing naweza nikasema hii Talanta Hela imesaidia sana, manake nimekuwa nikifuatilia sana michezo ya high schools, na nyakati zetu tukiwa high school kulikuwa kitu inaitwa poaching sana.
Yeah, poaching.
Pata mtu ako 25 years lakini anachezea, anacheza, anadanganya ako form 3, ako 17 years. But Talanta Hela na hii mambo ya talanta mtaani imesaidia sababu you now see kuna teams za mtaa ziko, so unapata mtu hakuna haja aende akapoach mahali, anaweza enda tu achezee timu yake ya mtaa na analipwa, and I think that is well when it comes to supporting local talent.
Na sio mambo tu ya Talanta Hela tu, pia tumekuwa na Safaricom Chapa Dimba. Tumeona wachezaji wengi sana wakitoka pale mambo na Safaricom Chapa Dimba. Tumekuwa na Duncan Omala, Benson Omala, wote unajua wamekuzwa kutokana na Safaricom Chapa Dimba. Kwa hivyo naweza sema kwamba serikali yetu ya Kenya ndiyo imejaribu sana katika upande wa michezo. Na kabla hatujaondoka, tupate mapumziko kidogo, tupunge unyunyu. Msikilizaji anajaribu kujiuliza uliza, je, mambo na Four Nations Tournament, tuko na nini, Mozzart Bet Cup inatarajiwa kuanza leo. Baada ya mapumziko kidogo itakuwa inaanza leo. Je, unaweza wadokezea dokezea kidogo kwamba kule kwa Four Nations Tournament Harambee Stars ilifanyaje?
Naam, we have all about Kenyan football, of course, how Kenya has been performing. When you look at our last three fixtures, they've been the best I think you've got of the Kenyan football. And of course, our Mozzart Cup is actually happening right now because at the Police Sacco Stadium, Bidco United is already facing KCB. We're going to be telling you all about that and of course how Kenya has been performing. All the fixtures that are performing here in the country, just going to be telling you about all those right here after our short break. Right now, I want us to throw you to none other than DJ Firestone, kijana mawe moto moto.
Yeah, hey, narudi nyumbani. Been around the world, seen a lot of things, a lot of things. Now see you. I'm Writing this letter to my daughter. I wanted to tell her. I'm writing this letter to my daughter. I wanted to tell her. But now I'm on a mission to represent my nation. But now I'm on a mission to get that victory. So switch on the TV and hope that you see me getting that victory that will make you proud of me. I went out on this mission to represent my nation. I went out on this mission to get that victory. So switch on the TV and hope that you see me getting that victory that will make you proud of me. I'm coming home, home where I belong. Whoa, I'm coming home, home where I belong. Narudi nyumbani, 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 nyumbani.
Hey.
Narudi nyumbani, nyumbani, nyumbani. Hey, I have seen many things, been many places, been around the world. I have seen many faces. I've fought many fights through the days, through the nights, through the journey. I realize there's nothing better than la familia. There's nothing sweeter or more superior than to know where you were from and represent your home. So when you hear this song, I'm coming home, I'm coming home, home where I belong. Whoa, I'm coming home, home where I belong. Narudi nyumbani, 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 nyumbani. Narudi nyumbani, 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 nyumbani. Narudi nyumbani, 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 nyumbani. Narudi nyumbani, nyumbani, nyumbani.
And of course, coming back home and coming closer home in Kenya, you just want to see the action that is actually happening. Now, you know, our KPL has not yet resumed because we are having what is called the Mozzart Bet Cup, and we are going to be telling you what is happening. Already, our KCB is already facing Bidco at the Police Sacco Stadium. More fixtures that we intend to be getting today is the Kenya Police will be facing Mombasa Stars.
Mombasa Stars. Yeah.
Sijui KCB na Bidco ingawa hatujapata matokeo halisi katika what is happening in the ground. What do you see, maybe your prediction?
KCB, Bidco ndio wamekuwa kwenye mchezo mzuri sana, lakini ukilinganisha ule mchezo wao na KCB, naona KCB huenda wakawacharaza.
Naam.
Na kumbuka wako pale Police Sacco Stadium. Kwa hivyo ile ni neutral field. Naam, kwa hivyo naona kwamba KCB huenda wakacharaza. Naam, DJ.
Kenya Police.
Kenya Police dhidi ya Mombasa Stars.
Mombasa Stars.
Kenya Police.
Kenya Police. Hata mimi napea Kenya Police.
Yeah.
Firestone? Kenya Police na Mombasa Stars.
Kenya Police all the way.
Kenya Police all the way. I think they have been pulling a very wonderful season this time.
Yeah.
Other fixtures that we tend to be getting this day is Bungoma Stars versus Sofapaka will be happening at the Jomo Kenyatta Stadium in Kisumu. Also underway because it has started at 12 p.m. And another one is Kakamega Homeboys versus Tusker. Hii ni finali ndani ya tournament.
Hii ni derby. Tuseme finali ndani ya tournament. Kumbuka finali bado.
Yes.
Lakini sasa ni finali kivyake. Unaona Kakamega Homeboys na Tusker. Tusker unajua kuna matano.
Naam.
Kakamega Homeboys pia si wachache na wako pale Kisumu. Ile ni neutral pitch.
Neutral ground again.
Yeah. Kwa hivyo mimi naona pale GG naweza, lakini napatia Tusker.
Tusker pia mimi.
Yeah.
Sofapaka Bungoma Stars.
Sofapaka Bungoma napatia Sofapaka.
Sofapaka pia.
Yeah.
Firestone. Sofapaka Bungoma.
Kwa Sofapaka pia.
Okay, so tomorrow the action is set to be continuing. We're also going to be having tomorrow
Compel versus Mara Sugar watakuwa na Kabanako pale Jomo Kenyatta Stadium. Naona hapo Mara Sugar huenda wakafanya kitu.
Shabana watakuwa na kabana kona AFC Leopards pale Jomo Kenyatta Stadium. Unajua AFC Leopards bado wako katika ile sherehe, ile msimu wa sherehe.
Msimu wa sherehe.
Unajua walijipatia likizo ya kuweza kusherehekea.
Na nikaona wakafurahia sana after they were gifted 10 million Kenya shillings by President William Ruto.
Sasa unajua watakuwa na kabana kona Shabana, na ukiangalia Shabana hawajakuwa wakiwa vizuri.
Msimu huu hujakuwa msimu mzuri kwao sana, ingawa msimu last season was a very good season for them.
Ya, walikuwa kule chini, lakini tangu wakuje kwenye ligi, ushindi mkubwa ambao wameweza kupata ni mechi yao walipoanza na Sammy Omollo Pamzo wakati alipoingia pale, lakini ukiangalia mechi ambazo zimekuwa zikifanyika baada ya hapo hawajakuwa wakishinda.
Wamekuwa matokeo hayajakuwa yakifurahisha. Ukiangalia pia siku ya kesho pale Mombasa Ukunda Stadium patakuwa na SSAD watakuwa wakimenyana na vijana wa Denmark, na mwishowe Ulinzi Stars watakuwa wakipatana na Kariobangi. Hii bado ni dabi nyingine.
Kumbuka Denmark ndo walitoa Gor Mahia. SS Assad, naona Denmark huenda wakafanya kitu.
Denmark bado wako sababu they've not registered any injury.
Bado.
And I think they are still a strong team to go.
Naam. Naona pale kesho saa 9 Ulinzi watakuwa na shuka dimbani dhidi ya Kariobangi Sharks, Police Sacco Stadium. Hii ni final nyingine. Unajua Ulinzi si wachache na Kariobangi Sharks.
Kariobangi, they are also a very strong team.
Nakumbuka wote wako nyumbani kwa sababu ukiangalia Ulinzi timu ya nyumbani hapa hapa tu Nairobi. Kariobangi Sharks papa hapa Nairobi.
Nairobi bado. Naam.
Kwa hivyo unaona hapa mashabiki tu ndo wanaona huenda wakawatawanisha kwa sababu unajua ile morali mashabiki kufika pale na ndio huenda ikawasaidia, lakini naona Kariobangi Sharks naona huenda waka Yeah.
Kariobangi Sharks. Hapa mimi nasimama na Ulinzi. KDF.
DJ kwa referee nani?
Wacha tu tuseme Kariobangi Sharks.
Kariobangi Sharks wameshachukua.
Sawa sawa, we're gonna be giving you updates on whatever is happening in the field. That is the Mozzart Bet Cup. And of course, it has been a very, very beautiful weeks for the Harambee Stars fans. Kenya really performed well when it comes to the Championship of Four Nations.
Four Nations. Kenya iliweza kufika na timu mbili pale, Kenya under 19 na wale Senior Stars. Na kusema ukweli Kenya wamepanda.
Naam.
Kenya wamepanda kabisa ukilinganisha michezo yao na hapo awali. Kenya wamepanda. Sababu unajua wiki hii Kenya imeshiriki katika mechi karibu nne. Wamekuwa na Harambee Stars Junior na Harambee Stars Senior pale Talanta Hela, pia wavulana na wasichana kule Spain.
Naam.
Ukiangalia Talanta Hela wavulana waliweza wakajinyakulia ushindi pale. Vile vile pia wasichana waliweza kuwa nambari ya pili. Ukiangalia upande wa Four Nations Tournament, Harambee Stars walinyakua pale.
Naam.
Na Harambee Stars Junior Under 19 waliweza kuibuka nambari ya pili pale. Kwa hivyo ukiangalia Kenya tunaelekea mahali.
Tunaelekea mahali.
Tunaelekea mahali.
Of course, the action started on the 23rd, that is last Saturday, and Kenya managed to beat hosts Malawi 4-0 at Bingu Stadium. And of course, if you look at the action, this is how Kenya performed. We managed to beat 4-0. That is at Bingu Stadium where we beat Malawi. And of course, goals, mabao yalikuwa mabao mapema. Sababu ukiangalia kama vile captain pale Yeah, engineer mwenyewe.
Engineer. Engineer.
Kitu alifanya pale, of course, dakika za kwanza 8 mabao mawili yalikuwa ameingia. And that is none other than Captain Olunga himself. And of course, other goals came in at the 83rd minute. The 83rd minute, Ayub Timbre, he's a new blood. He's got a new club, ameingia Azerbaijan. Anachezea klabu pale inaitwa Sabail. Ameingia hapo juzi after ametoka, alikuwa anacheza Egypt, I think so.
Alikuwa anacheza kule Misri.
Ah, Misri.
No.
Naam, and of course the closing goal was by none other than John Avire ambaye ni forward number 9 wa Harambee Stars. That was the first fixture. The second fixture was Kenya against Zimbabwe, and Kenya managed to beat Zimbabwe 3-1. Courtesy of a hat-trick by none other than
Captain mwenyewe.
Captain mwenyewe Olunga himself scored a hat-trick, and of course hata hiyo moja haikuwa yao, sababu hiyo moja ilikuwa ni yetu, ni ya defender Joseph Okumu pale aliamua ku magwaya magwaya kidogo.
Engineer. Ilikuwa on goal, yeah.
But anyway, all in all, we managed to get a 3-1 victory over Zimbabwe. What do you think about Kenya's performance?
Kenya's performance, ukiangalia pale hiyo siku, Captain Fantastic Michael Olunga alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, akafunga pale hat-trick. Kwa hivyo unajua ukiangalia siku za hapo awali Wakenya wamekuwa wakimshtumu sana, matusi za hapa na pale kwamba Atoke pale kwenye timu ya taifa, kwamba apatie Benson Omala chance.
Atoe Al Duhail.
Lakini wakati ambapo alienda pale kwenye Four Nations Tournament, aliambia Wakenya kwamba anaenda kufanya kitu, lazima arudi nyumbani.
Naam.
Na unajua takwimu zimetolewa kwamba Harambee Stars captain Michael Olunga ndiye ako na kombe nyingi sana upande wa kanda ya Afrika. Naam, kwa sababu Ya, Naam, amemshinda.
Kuliko hata Mo Salah. Ameshinda Mo Salah?
Ukiangalia kanda ya Afrika ni mchezaji ambaye ako na kombe mingi sana.
Naam.
Amekuwa pale Al Duhail kabla ya kuenda pale Saudi, pale Qatar, alikuwa kule Spain, Kule Barcelona.
Naam.
Kuna timu ambazo alikuwa akiwakilisha pale. Kwa hivyo ni mtu ako na golden boots pia.
Naam.
Pale msimu wake wa kwanza pale Al Duhail.
Duhail alikuwa msimu mzuri sana and akashinda golden boot ya huko.
Naam. Alikuwa na msimu mzuri sana. Naam.
That was very.
Na watu wengi wale mawakala wa sports huko Qatar wameongea, hapa Kenya wanahabari wameongea, wamesema kwamba Kenya tunarudi tulikokuwa.
Tunarudi tulikokuwa.
Na aliyekuwa kocha wa Kenya wakati huo Jacob Ghost Mulee alizungumza na alisifia Kenya, ndio akasema kwamba umefanya vizuri sana, lakini huu si muda wa kusherekea, si wakati wa kusherekea kwa sababu watakuwa na 2027 World Cup qualifiers, watakuwa nakutana Ivory Coast.
Naam. Bado. Bado.
Unajua Ivory Coast imeweza kucheza juzi na Colombia na wakawapiga mabao 2-1.
Naam. Wakawatwanga. Haya.
Kwa hivyo hivi sasa wanatazamia ile mechi ambao watakuwa nakutana Ivory Coast. Unajua Ivory Coast ndio mabingwa wa AFCON.
Naam.
Katika AFCON ambayo iliweza kupita.
AFCON ambayo imekamilika tu kwa sasa.
Naam, kwa hivyo Kenya watakuwa wanakutana nao mwezi ujao.
All right. All right, that is all we have when you're looking at the football action here back at home. Of course, Kenya have pulled a very steadfast and a very strong game when you look at our performance of our national team. That is the Harambee Stars. And we are also going to be telling you what is happening live at the Mozzart Bet final. Now, if you are talented, if you're a musician, if you are a spoken word artist, if you are a DJ, guess what? We are coming to a town close to you, and that is through Who is the Star Show, where we come, we discover, we give a platform, and we help that star shine bright. And that is Who is the Star Show.
Vile vile pia iwapo unataka kutembea, unajua hivi sasa watu wako kwenye likizo, wanafunzi wameanza kurudi nyumbani. Mtoto asikusumbue kwamba mama, nataka kwenda Masai Mara, nataka kwenda kule maeneo ya Nairobi, nataka kwenda Mombasa, ila hauna nauli. Chukua mtoto mpeleke kwa hoteli, fungua pale Venus Ventures TV. Watakuwa na kutembeza pande zote za Kenya. Mwambie mtoto leo sasa tunaenda kwenye Venus TV, tutakuwa tunakutembeza popote ulipo. Venus Ventures TV itakuwa inakupeleka maeneo yapi?
Oh yes, that is through Tutembee Kenya, and Tutembee Kenya is the best tourism, one of the best and one of the leading tourism companies in Kenya. Now, if you're looking at a company that you want to take you somewhere, if you want to get a drive and you want to get away, nataka kutoka hapa, you go to Masai Mara, you want to go to Diani, you want to go to Naivasha, you want to go to Mombasa, they have the most comfortable, maybe let me call them vehicles. They have the best rates, the best deals when it comes to accommodation. We get you the best places to just go and rest, have a staycation, have a vacation. That is Tutembee Kenya. So if you're looking for that place for you, for your family, for your kids, for you and maybe your company, if you want to take a corporate event, there is no one else, that is Tutembee Kenya. Now you can call them via our numbers, and of course our marketing team will be more than ready to answer all your questions. We are taking a short break, taking you right now to none other than Jiwe Moto, that is none other than DJ Firestone mwenyewe.
Check me out, up in the horizon. Coming home, I am coming home. Check me out, up in the horizon. Coming home, I am coming home. Narudi nyumbani, I am coming home. Narudi nyumbani, narudi nyumbani, narudi.
Lifting as we lose our inhibition. Celebration, it surrounds us. Every nation, all around us, singing forever young, singing songs underneath the sun. Let's rejoice in the beautiful game, and together at the end of the day, we all say, when I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. So wave your flag, now wave your flag, now wave your flag. Oh, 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 oh. Give you freedom, give you fire, give you reason, take you higher. See the champions take the field now. Young, singing songs underneath the sun. Let's rejoice in the beautiful game. And together at the end of the day, we all say, when I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. So wave your flag, now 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 wave your flag, wave your flag.
Basi mpenzi mtazamaji, kumbuka huyo ni DJ Firestone on the ones and twos. Huo ni wimbo wa The Waving Flag. DJ Firestone, hebu tuambie hii mambo na cheki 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 ulijulia wapi?
Wacha tuseme nimekuwa kwa industry for long. I do event, mi ni sound engineer, mi ni producer pia. So kwa hiyo harakati nikajipata bado kwa hii system bado na
Na sasa kwa harakati ya EPL, because EPL is back.
No?
Timu yako ni gani, Firestone? Ah, Firestone, siniambia una timu na support.
Aseme hata Man U.
Ah, useme Man U. Sema hata Everton. Okay, sawa sawa. Haya, watu wa Liverpool, it's that weekend where we are actually enjoying because tomorrow we're having a very big game, that is Arsenal versus Man City. Hoping if all teams would lose, if both teams would lose, I will be more than happy. But because I know both teams will draw, at least sisi watu wa Liverpool, we are going to be having a very soft run when we go back to the top of the table.
Naam. Kabla tujaguzia guzia mambo na Liverpool, Man City kwa undani, kuna mechi leo.
Naam.
Mechi ba mkubwa itakuwa Newcastle dhidi ya Everton. Samahani, West Ham watakuwa nakutana pale mwendo wa saa 8:30. DJ, kati ya Newcastle wako nyumbani, watakuwa nakutana na West Ham. Unaona nani atatingisha nyavu?
Newcastle na
West Ham.
Newcastle na West Ham.
Wacha tu tuseme Newcastle juu wako nyumbani lazima watafanya maneno yao.
Kwa hivyo nasema kwamba Newcastle watafanya kitu.
Lazima wafanye maneno.
Jeff Young.
Ubashiri wangu Newcastle bado, lakini when you look at West Ham, West Ham is also a strong team, of course. This season they wamekuwa na improvements compared to last season. So, and of course they also have good strikers. They have Watkins, huwezi dharau Watkins. Newcastle also having good defenders. I'm also seeing it's a good game. I'm seeing goal goal over there. Lakini ubashiri wangu naweza nikapatia Newcastle home advantage, lakini GG iko.
Kwa sababu umesema Newcastle, siwezi nikasema Newcastle kwa sababu wewe ni mtu wa Liverpool, hatuwezi tukapatana. DJ Firestone ni mtu wa Manchester United, hatuwezi tukakubaliana. Kwa hiyo mimi nasema kwamba GG ipo, West Ham to win.
GG, West Ham to win.
Kumbuka tutakuwa hapa baada ya mchezo, tumeweka ubashiri kwamba iwapo West Ham itashinda, kila mtu ananipatia kitu.
Bournemouth Everton.
Bournemouth Everton, Everton.
Bournemouth Everton.
Yeah.
GG.
GG.
Everton.
DJ.
Draw.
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 Yeah.
Bournemouth Everton. Draw inawezekana. Draw ya 1-1, draw ya 2-2.
Yeah. Yeah, iko.
Draw ya 0-0 bado iko.
Bado pia iko. Kwa hivyo unasema draw goal goal ama draw nil nil.
Goal goal.
Goal goal. Kwa hivyo mimi nasema kwamba ndio GG iko, lakini Everton watachukua.
Okay. Haya, Chelsea Burnley.
Mechi ba mkubwa.
Hapa pale hakuna mechi kubwa. Chelsea team kubwa, of course. Burnley team ndogo. They have been having a very bad run this season, owing that they just came from relegation. And of course, Chelsea, they've also been having a very bad game. But when you look at Jesus is back.
Yeah, Jesus is back.
Jesus is back.
Yeah, Fernandes is back.
Jesus amefufuka Easter na bado amerudi Chelsea. Okay, Jesus is back. Palmer is there. Fernandes is also there. Chelsea, if they lose this one, waende tu maombi.
Kwisha.
Over 2.5 Chelsea.
Hata mimi naona over 2.5 Chelsea win. Na atacharaza Burnley vibaya sana.
Vibaya sana.
DJ?
Chelsea this time hawezi tuangusha kama last time. Lazima Lazima wapige mtu.
Lazima wapige mtu.
Wafanye kitu. Sawa sawa. Nottingham Forest, Crystal Palace.
Nottingham Forest, Crystal Palace. GG iko. Crystal Palace.
GG iko Crystal Palace.
Yeah.
It's a very difficult match to predict.
Difficult.
But over there, yeah, GG iko. Most likely draw. Most likely draw. Difference of one goal. Either 1-0, 2-1, 3-2, kitu kama hiyo. Sheffield United.
Sheffield, Fulham. Fulham watachukua kitu.
Fulham, Sheffield are also very surprising boys. Sababu ukiangalia wakiamua ni kupigwa wanapigwa, wakiamua ni kupiga wanapiga. So Sheffield United, Fulham, owing that Fulham is away and Fulham wamekuwa na msimu mzuri sana this season. So yeah, most likely Fulham. Lakini Fulham 60%. Actually, acha nipate 55.
Huenda wakashinda. Naam. Naona pale Aston Villa watakuwa nakutana Wolves saa 1:30.
Wolves. Mechi kubwa. Mechi kubwa, bam kubwa.
Naona hapa unajua wote wako pale juu hapo katikati. Hivyo naona Aston Villa wako nyumbani. Kupiga Aston Villa nyumbani si rahisi.
Ngumu, lakini pia Wolves wamekuwa na mchezo mzuri pia na I like their defense by the sababu wako na ukuta pale.
Wolves si rahisi.
Attacking pia iko sawa sawa, lakini Wolves hawana mabao mengi kama Aston Villa. Wolves ushindi wao unakuja 2-0, 1-0. So kwa hivyo ukiangalia na Aston Villa, most likely Wolves inaweza ikapigwa, most likely draw nyingine pale.
Draw inawezekana ama Aston Villa. Mechi ba mkubwa, timu ya DJ Firestone itakuwa inakutana na Brentford.
Hiyo ni saa 5, like umeruka Tottenham Hotspur.
Tottenham.
Watakuwa kupatana na vijana wadogo wanasumbua.
Kweli kweli.
Luton Town City.
Tottenham.
Tottenham.
Iwapo kutakuwa na kizungumkuti, basi draw ama Luton.
Luton.
Lakini Luton watasumbua.
Watasumbua.
Watasumbua sana.
Pale ni unikanyage ni ukanyage. Na hata kama utanikanyaga, I must get out of this place nikiwa nimekuuma mahali. Jiji.
Mimi pia naona jiji.
Jiji pale.
Tottenham. Yeah.
Okay.
Brentford, Manchester United saa 4.
Manchester United. Without any pingamizi. Manchester United.
Mimi nikianza kuidadavua kidogo kidogo, Rashford amekuwa pale International team.
England. Lakini ukiangalia appearance yake na kucheza, hajahema.
Hajahema.
Mainoo amechezea England, ameanzisha England, hajahema. Bruno Fernandes amekuwa Ureno, hajahema bado.
Lakini mi najua Manchester ni Manchester.
Manchester ni Manchester.
Ile time utataka washinde watapigwa. Ile time utataka wapigwe watashinda ama watadraw. Kwa hivyo mimi hapa either draw ama Brentford. DJ, unaonaje Brentford na GGMU?
Pia hiyo itakuwa draw draw.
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 Oh, DJ ako na mimi.
Mimi siwezi predict game ya Man U, but there is no hard game, there is no hard game to predict like a Man U. Man U can win 3-0 at first half and then get beaten 6-3 at the end of the day. Anyway, that is the EPL action that is happening today. Of course, tomorrow we still have two other games. That is Liverpool facing Rather, Liverpool are hosting Brighton.
Brighton.
It's gonna be an easy game for Liverpool. I'm giving it to my badge. That is Liverpool. And of course, Man City, Arsenal. Kwa magoti, a draw.
Iwapo Arsenal watapigwa, ligi imeenda. Iwapo Man City watapigwa, bado kuna muda. Man City unajua msimu uliopita waidanganya mashabiki kwamba ligi imeenda, ligi imeenda, kidogo hivi wakachukua ligi. Kwa hivyo iwapo Arsenal watapigwa, naona ligi itakuwa imeenda, lakini naona kuna draw.
Mimi maombi yangu ni wa draw, but if one has to win, let it be Man City.
Naona Man City.
What we know, okay, what we know, provisional results, is that Liverpool is getting back to the top of the table. Most likely winning this league. Anyway, that is the action that we are expecting in English football. And we are going to be here giving you live updates of what is happening in England, starting with this afternoon with the action that is taking place right there. We're taking another short break. We're going to be coming with much more.
They'll call me freedom, just like a waving flag. So wave your flag, now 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 wave your flag, wave your flag. We all say, when I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. So wave your flag, now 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 wave your flag, wave your flag. And everybody will be singing it. And we all will be singing it.
You're a good soldier, choosing your battle. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When you fall, get up, oh, oh, and if you fall, get up, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa, 'cause this is Africa. Tsamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa, this time for Africa.
Oh, yes, welcome back to Venus Ventures. Welcome back to VVTV. And this is VVTV Sports Show. I tell you, the best, the latest, the newest, and the best you can get for a sports show. We'll be here every Saturday afternoon to bring you the latest, the hottest, and the unimagined in the world of sports. Now, we're actually coming to the end of our show, but just to remind you, we have Venus Daily Events, who are actually our official sponsors, and they are here to make your events more than memorable. So if you have an event, is it a corporate event? Is it a party? Is it an after party? We just call them. They're going to be giving you the best, the best when it comes to tents, when it comes to seats, when it comes to decor, when it comes to more than everything. And of course, if you're talented, if you believe you are talented, can you sing? Are you a DJ? Can you do, you know, some poet? Can you do some spoken words here and there? Of course, Who is the Star Show is coming to a town close to you. We are going to be telling you where we have been. We have been to North, we have been to the coast, we have been here in Nairobi, where we are going to come back and finish, do our finale over here. We've been to Central Region. Of course, we are going to be coming and telling you who is the star when it comes the final, of course, coming to a town close to you to discover, to give a platform, and to make that star shine bright.
Vile vile pia tunakuuliza, je, ungependa tutembee wapi leo? Iwapo unataka kwenda Masai Mara, unataka kwenda Diani, unataka kwenda Tanzania, unataka popote nchini Kenya, Tutembee Kenya iko hapa kwa sababu yako. Kumbuka haya yanakuja tu kwa hisani ya Venus Ventures TV. Hivi sasa ni wakati wa likizo, watoto wamerudi nyumbani, shule zimefungwa. Usikae tu, usikae na watoto pale waboeke. Walimu ambao wamerudi nyumbani, usiboeke. Twende Diani, twende Masai Mara. Ndio maana Venus Ventures TV iko hapa kwa sababu yako. Tutakuwa tunakutembeza sehemu mbalimbali. Kumbuka, Tutembee Kenya.
Of course, just to remind you that if you have your business out there, whatever business it is, is it a salon, is it a school, is it a driving school, wherever it is, you can advertise with us here at Venus Ventures TV. Ladies and gentlemen, we've come to the end of our show. That was the first episode of VVTV Sports Show. And of course, it was great. It was amazing. Cleo?
Basi mpenzi mtazamaji, shukran sana kwa kuwa nasi, kwa kututazama. Wale ambao wanatutazama tunasema asante sana. Kumbuka unaweza tufuata katika mitandao yetu ya kijamii pale Facebook, Twitter and Instagram, Venus TV.
And of course, DJ Firestone.
Yeah, tunashukuru sana, lakini hatusahau kuwa tunawaambia, like we are just telling you, if you are DJ, kama wewe ni artist, wewe ni msanii, kuja Venus, like tutafanya maneno.
Okay, and we say here we grow together. Now, tomorrow we are bringing you action live from Naivasha. Yes, we are going to be there. And tomorrow is the last day of the Safari Rally event happening in Naivasha. There's not going to be any other Safari Rally until next year. So, Cleo, kesho tutakuwa pale Naivasha, tutakuwa kukuletea ni Mtambo ama ni mdundo.
Matukio. Tutakuwa tunawaletea burdan, tutakuwa nayo DJ Firestone atakuwa na mawili matatu pale. Sisi pia tutakuwa pale, tutakuletea matukio ya moja kwa moja.
Oh, yes.
Je, ni dereva yupi ameshinda, ni yupi ameshindwa, matukio yepi yale ambayo yanafanyika pale, tutakuwa tunakuletea moja kwa moja.
And of course, explaining to you maybe step by step, word by word, how the Safari Rally event happens. So let us meet tomorrow right here at Venus Ventures TV. This has been VVTV Show, and my name has been Jeff Ian.
Cleophas Owuor.
DJ Firestone.
Until next time, bye-bye.
Bye-bye.
You're a good soldier, choosing your battle. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When you fall, get up, oh, oh, and if you fall, get up, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa, 'cause this is Africa.
Business, entertainment, tours and travel discussions like you've never had before. Perspectives that will blow your mind and overdose of fun. Prescription of live gospel Sunday and laughter. You will see a side of properties, events, and new music you've not seen before.
I wanna look at you, baby, kidogo, Katerina.
I really wanna tell you how my day went.
Real, relatable, and absolutely hilarious.